Na kunako medali za kimataifa, klabu ya Manchester United wameandaa ofa ya pauni milioni 58 kumnunua mshambuliaji wa Paris Saint-Germain mwenye umri wa miaka 25 Randal Kolo Muani, huku klabu ya Real Madrid wao wakitaka kumsajili beki wa Arsenal na Ufaransa William Saliba mnamo mwaka 2025. Lakini sasa tatizo linakuja kwamba Los Blancos nao wako tayari, wameshaanza mawasiliano na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23. Klabu ya Galatasaray wanajaribu pia kufanya uhamisho wa mkopo wa mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen kutoka Napoli kuwa wa kudumu, huku Chelsea wakiendelea kumsaka mchezaji huyo. Hata hivyo, tunaambiwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 itagharimu pia pauni milioni 68 mwezi ujao ama pauni milioni 65 msimu ujao. Kwa hiyo kama Chelsea wanahitaji mambo yakae vizuri, lazima waingie mfukoni, wasiuchungulie mfuko, sawa. Lakini klabu ya Manchester City wanamtaka kipa wa Porto Diego Costa mwenye umri wa miaka 25 kama mbadala wa Ederson, lakini mlinda mlango huyo wa Ureno atagharimu kiasi cha euro milioni 63. Nao Manchester United wamemfanya beki wa Chelsea Ben Chilwell mwenye umri wa miaka 27 kuwa kipaumbele wao katika usajili wa Januari. Kiungo wakati wa Hispania Martinez amesisitiza naye kuendelea kusalia katika klabu ya Real Sociedad licha ya tetesi zinazomhusisha na klabu ya EPL ya Manchester City. Klabu ya Crystal Palace itaongeza kasi katika juhudi za kumsaka mshambuliaji wa Ivory Coast anaitwa Toure mwenye umri wa miaka 18 ambaye pia anawindwa na klabu ya Manchester United na Celtic. Arsenal nao bado inatafuta kiungo mshambuliaji katika usajili unaokuja wa Januari licha ya mwanzo mzuri wa msimu uliofanywa na Mjerumani Kai Havertz mwenye umri wa miaka 25.